Yes, hii ni Sports Replay ya PMTV. Langu jina ni Petro Mzigu. Siku zote huwa nasema hakuna zawadi bora kuliko uhai. Well, hii ndio sababu ambayo inanifanya mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi nyingine ya kuweza kukutana nawe kwa ajili ya kujadili yale ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri kwa wiki nzima. Nasema hivyo nikiwa natumai uheri wa afya pia hata wewe ambaye unakuwa unanitazama hivi sasa na uko vyema kwa ajili ya kuweza kusikiliza ama kupata madini ya michezo kwa yale ambayo yametokea kwa wiki nzima. Bwana, leo ndani ya Sports Replay nipo na Gharib Mzinga. Bwana, uko vizuri?
Alhamdulillah, nashukuru.
Mambo yanaenda?
Khairi kabisa, niko vizuri.
Hii maana yake nini?
Eh?
Maana watu wengi ukipata lazima irudishe hapa.
Peace, peace. Yaani hapa nimegonga afu nimekuleta huku peace. Yaani imetoka moyoni.
Ah, moyoni, okay.
Yes. Hamna anayegongea huku. Ukiona mtu anagongea huku ndo muulize huku kuna nini? Lakini huku kuna huku moyoni.
Ila ikija hapa moyoni,
Amani, yeah.
mambo yako anaifanya lakini sijui maana yake nini.
Unakuwa uelewi.
Peace.
Basi kuanzia leo kaa humo.
Okay.
Yeah.
Bwana, uko vizuri lakini mambo yanaenda.
Nashukuru niko vizuri kabisa. Amani kabisa, mambo yanaenda.
Maana umetoka kwenye swala ya Ijumaa tunakutana hapa.
Yeah, Aljuma, yes. Kwenye maandiko tunaambiwa Aljuma ni miongoni mwa siku muhimu kabisa katika juma.
Okay.
Yes, kwa hiyo ni siku ambayo kuna ile swala ambayo imekuwa ya kipekee. Swala ziko tano kwa siku katika siku zote, lakini siku ya Aljuma tunaiswali swala ya mchana kwa maana ya adhuhuri ambayo tunaita Aljuma kwa namna tofauti.
Yeah. Okay.
Hizi nyingine tunaswali raka nne, lakini Aljuma tunaswali raka mbili tu, na ina fungu lake la kipekee ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameliweka pale. Kwa hiyo ni siku bora kwa sababu tuna swala ya kipekee ndani yake.
Okay, sawa sawa. Bwana, tuko hapa kwa ajili ya kupitia kama ilivyo kawaida yale ambayo huwa yanatuwezesha sisi kuangalia yale yaliyotokea kwa takribani wiki nzima, na hapa ni Positive Vibes, eneo ambalo linapatikana maeneo ya Mikocheni karibu kabisa na hospitali ya Kairuki. Wewe ukifika hapo ukiuliza Positive Vibes, basi unaletwa hapa, eneo zuri kwa ajili yako wewe na familia kuja kupata chakula na muda wa pamoja, lakini vile vile eneo ambalo linakuwezesha wewe, ndugu, jamaa na marafiki kuja hapa mkafanya kama mna vikao vyenu, mna meeting, mnakutana hapa get together zote hapo unaweza ukaja ukazifanya na ukapata msosi ulio kwenye ubora wa hali ya juu, vinywaji vilivyo kwenye ubora wa hali ya juu, na inakuwa ni jambo bora kwako. Instagram unaweza uka angalia hivyo hivyo Positive Vibes na unaweza ukafika hapa vyema kabisa. Bwana, shukrani pia PMBet wanaotuwezesha sisi kuwa vyema hapa kabisa kupitia www.pmbet.co.tz. Unaweza ukaingia hapo na kufanya ubashiri wa michezo mbalimbali, lakini vile vile kasino ya mtandaoni, yani live casino. Hivi sasa tunaenda kupitia yale yaliyojiri katika mitandao. Well, kuna mengi yametokea katika mitandao ya kijamii wiki hii Gharib, na nafikiri kama mwanahabari utakuwa pia wewe mwenyewe unapita na kuyaona. Of course, jambo la kwanza ambalo ningependa kuangalia kwa haraka haraka kwa yale yaliyotokea mitandaoni hii wiki hii ni swala la Mohamed Dewji.
Yeah.
Of course, yeye mwenyewe alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anafanya mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari na akazungumza kwamba katika maisha yake moja kati ya vitu ambavyo anajivunia sana kufanya manunuzi basi ni klabu ya soka ya Simba.
Yeah.
Akiwa amezungumza miaka 5 iliyopita ameinunua Simba. Of course, kauli hii imezungumziwa mambo mengi sana. Tumeona mijadala mingi sana ikiendelea katika mitandao ya kijamii. Na katika eneo letu sisi kutoka mitandaoni huwa tunataka kupata maoni.
Yeah.
Wewe binafsi baada ya kuliona suala hili na mijadala namna ambavyo ilikuwa inaendelea, unahisi lina afya kwa namna moja au nyingine, hasa kwa upande wa klabu ya soka ya Simba na katika hatua ambazo wako nazo hivi sasa?
Unajua ni mapokezi na uelewa wa ambacho kimezungumzwa. Mimi sio mtaalamu sana wa masuala ya uchumi na biashara ambayo pengine ningeweza kuchambua kwa details kwamba mtu akisema kanunua anamaanisha nini nini, lakini picha ambayo inakuja kichwani ni kipi ambacho alikuwa anakilenga na kipi ambacho alikuwa anakimaanisha. Kwa uelewa wangu na ufahamu, klabu ya Simba ni company limited, sio? Kwenye kampuni ya Simba kuna hisa ndani yake, hisa za 100%, si ndio?
Yeah.
Lakini katika hisa hizo zinagawanywa katika namna mbili. Kuna upande wa wazabuni, halafu kuna upande wa wanachama.
Wanachama.
Wanachama wanaruhusiwa kumiliki hisa asilimia 51, sio? Na upande wa wazabuni unaruhusiwa kumiliki asilimia 49.
Ndio.
Inawezekana akawa mmoja au zaidi ya mmoja. Kwa hiyo hizi hisa zinauzwa, sio? Zikishauzwa hisa, kuna mtu atanunua, maanake hii ndio thamani ya klabu ya Simba, hizi hisa za asilimia 100 ndio thamani yake. Kwa hiyo mtu akienda kununua hizi hisa, maana yake amewekeza kwenye timu, maana yake kuna sehemu ya timu ameinunua yeye, sio? Kwa hiyo alivyokuwa anazungumza, of course mimi niliangalia kipande tu cha hiyo speech yake ambayo alikuwa anazungumza kwenye mazungumzo alivyokuwa anazungumza, kwa anasema kanunua klabu ya Simba kwenye eneo la hisa, kwa maana ya thamani fulani ya klabu ya Simba anaimiliki yeye peke yake, upande mmoja, kwa maana upande wa asilimia 49. Kwangu mimi sijaona kama kuna shida. Yes, kwa sababu amenunua klabu ya Simba.
Okay.
Hajasema kuwa kainunua kwa maana ya yote anaihodhi yeye, lakini sisi sote tunafahamu kwamba amenunua hisa kwenye klabu ya Simba.
Yeah, kwenye club.
Sasa hisa maana yake ndiyo klabu ya Simba, eneo la klabu ya Simba analo yeye, sio?
Yeah.
Huo ni ufahamu wangu ambao niko nao, lakini wataalamu wa uchumi na biashara nafikiri wanaweza kuwa na majibu zaidi juu ya kauli yake na mambo ya hisa yanavyokuwa kwenye kampuni.
Okay. Well, hiyo ni kwa upande wa hicho ambacho alikizungumza Mo Dewji, lakini vile vile jambo hilo katika mitandao ya kijamii lilipelekea mjadala mwingine mzito zaidi ambao nao pia natamani nipate maoni ya Gharib Mzinga. Mjadala huo ni kuwaweka katika mizania miwili, Mo Dewji pamoja na Gharib Said Mohamed.
Yeah.
Wote wa jina we. Kuna Mohamed
Ghalib Mohamed.
umeona? Gharib Mohamed
Na Ghalib huku na Mohamed huku. Yeah.
Bwana, basi umeona pia watu walikuwa wanajadili, of course huku kuna Mo Dewji, huku kuna GSM. Binafsi ukiangalia nani pengine ambaye amefanikiwa zaidi katika masuala mazima ya uwekezaji, kila mmoja kwa klabu yake, tunaweka kwenye comparison
Kufanikiwa sasa. Nadhani wana mazingira mawili tofauti.
kwa maana gani?
Mazingira tofauti kwa maana ya upande wa Young Africans, Ghalib sio mzabuni. Sio? Ghalib ni, tunasemaje? Ni mdhamini wa, ni sponsor. Sponsor wa jezi za klabu ya Young Africans na vifaa.
Na vifaa.
Of course kuna maeneo mengi, yes, of course na vifaa. Huyu amiliki hisa za klabu, haimiliki klabu kwa asilimia yoyote. Anachokifanya yeye ni sponsor kama sponsor mwingine ambaye yupo ndani ya klabu.
Okay.
Umenielewa? Ila kuna ile mapenzi ya football, unatamani kuona ile nembo yako ambayo umeiweka sehemu fulani iende mbali zaidi, ndio unakuta ana support na maeneo mengine.
Sasa hiyo unazungumzia katika picha ambayo of course tunaiona, lakini katika uhalisia kila mmoja tangu anze kuweka mpunga kwenye eneo lake.
Yeah. Aha, okay, kuna picha ya namna ambavyo wapo katika klabu kwa wote wawili wako kwa namna mbili tofauti. Hiyo lazima tukubali kwamba Mo Dewji ni sehemu ya Simba kwa maana ya umiliki wa Simba.
Yeah.
Ghalib sio mmiliki wa Young Africans kwa asilimia yoyote. Sawa? Lakini tukija kwenye swala, tukiachana na hizo story, tukija kwenye swala la fedha ambazo wameziweka kwa kila mmoja kwenye nafasi yake. Of course mimi sijui upande wa GSM unaweka kiasi gani kwa Young Africans, sina hiyo namba. Ninachofahamu mimi ni kama sponsor wa Young Africans kuna mzigo wake wa sponsorship anaweka. Ndio maana hata kwenye kikao kikuu, mkutano mkuu wa Young Africans, no point waliosema fedha ya Ghalib iliingia ikanunua mchezaji, hakuna hiyo, hamna hilo eneo. Sio, kuna eneo la wadhamini.
Wadhamini.
Yes, wadhamini wa Young Africans wametoa amini kiasi hiki hapa cha fedha, sio? Kwa hiyo tukija kuangalia kwenye hiyo picha kwamba yeye kwa nafasi yake kudhamini Young Africans mpaka kupata hao wachezaji, lakini kwa upande wa Mo Dewji pia kupata wachezaji. Sasa tutakuja kupima mafanikio ya hizi klabu mbili. Umeona wameachieve nini mpaka wakati huu. Kimsingi timu zote mbili kuna daraja imefikia, tunaweza kusema wamefanikiwa kwa namna moja au nyingine. Mohamed Dewji tangu ameingia Simba kaachieve vitu vingi. Achana na engo ya kibiashara, twende katika engo ya klabu, sio?
Unajua kwenye swala la kuachieve kuna klabu kuachieve, alafu kuna mdhamini au mzabuni kuachieve. Mzabuni kuachieve ni yeye na business zake. Mzabuni anaitumia klabu kwa ajili ya kuweka nembo yake ili klabu imtangazie nembo yake ili fedha iritani katika business yake. Huko hatujui sisi anaingiza kitu gani. Wote wawili hawa hatujui huko anapata kiasi gani. Lakini club kupata achievement ni kitu ambacho tunakiona hata kwa macho, sio? Young Africans, I mean, tukianza kwa upande wa Simba tumeona hapa wamefika katika level za quarter final several times, sio?
Yeah.
Sio chini ya mara tano. Wamefika katika hizo level za quarter final ya Champions League na Confederation, maeneo ambayo ukifika kule kuna kiasi cha fedha wanakipata, huge amount of money, sio?
Yeah, kuna mzigo unaingia.
Inapatikana kule. Lakini kuna maeneo mengine ya kuleta sponsor wengine katika klabu ambayo wamefuata klabu, wameenda kuweka mizigo yao, klabu inanufaika, sio? Kuna brandi kukua, inawezekana ikawa upati fedha ya direct, lakini brand yako inazidi kuongezeka, inazidi kwenda mbele. Hivyo vitu vyote vipo kwa upande wa Simba. Leo Simba, ukizungumzia Simba ni swala la Afrika nzima wanaifahamu Simba kwa wale wapenda football, kwa sababu tayari imeshajiestablish, imeenda huko, imejipublish na kadhalika. Lakini ukija upande wa Young Africans, Ghalib na Mohamed Dewji, Mohamed Dewji alitangulia kuingia Simba kabla ya Ghalib kuingia Young Africans. Na hata uingiaji wa Ghalib kwenye kikosi cha Young Africans na kuingia kwenye ukubwa huu ambao tuko nao sasa hivi, alianza mbali kidogo, sio? Alianza jezi tu, ana supply jezi, anatengeneza jezi, anakuwa kit supplier. Young Africans wamefanikiwa kwenye daraja ambalo ukilinganisha na muda ambao Ghalib kaingia, unasema ni process. Aliingia ikiwa timu kwenye mazingira magumu, akaanza kuinyanyua taratibu, sasa hivi yupo kwenye eneo la kufanikiwa. Eneo la kufanikiwa tayari Young Africans last season wamefika hadi hatua ya finali ya Confederation Cup. This season wapo katika quarter final ya Champions League, sio? Lakini kwenye michuano ya ndani wanabeba karibia vikombe vyote vya ndani hapo wamevibeba, sio?
Yeah.
Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo yanaonekana wazi wazi. Ingawaje unajua kuna dhana ya kufanikiwa, Petro, swali lako ni wide sana.
Ni pana.
Dhana ya kufanikiwa ni kubwa mno. Tunasema hizi klabu zimefika mpaka quarter final, zimefika sijui finali nini, lakini kufanikiwa ni issue nyingine.
Finali ya.
Mamelodi Sundowns mwaka 2016 mpaka wanachukua ubingwa wa Champions League, wanamfunga Zamalek finali, lakini wanarudi katika meza ya mapato na matumizi wana negative, wanadaiwa.
Okay.
Yes, yani timu ina madeni, umenielewa?
Timu ina madeni.
Kilichoingia na kutoka, au ndo mabingwa wa Champions League, umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo dhana ya kufanikiwa huwezi tu kuiona hapo kwamba wamefanikiwa, wamefika quarter final, wamefanikiwa, wamefika wamechukua ubingwa wa ligi kuu ya ndani, sio? Lakini sawa, wamechukua ubingwa wa ligi kuu ya ndani, ubingwa wa ligi kuu ya ndani una thamani gani? Plus mizunguko ya Young Africans yote, hoteli walizokuwa wanalala, usafiri waliokuwa wanautumia, mishahara waliokuwa wanalipa inafanana na mazingira yale. Hiyo ndo kwenye mazingira ya timu nazungumzia. Lakini tajiri yeye business zake zitaenda kwa sababu nembo yake inaendelea kujipublish.
Nimepata media
Lakini club kama club imeachieve nini in terms of finance?
Umezungumzia muda ambao kila mmoja ameanza kuweka fedha kwenye hizi klabu. Kwa huu muda mfupi ambao amekaa GSM na of course tumeona namna ambavyo Yanga inaendelea hivi sasa. Nazungumzia katika muktadha wa mpira wa miguu uwanjani sasa katika pitch.
Yeah.
Ni sahihi kusema pengine GSM akifikisha miaka ambayo Mo Dewji yuko Simba, pengine Yanga itakuwa mbali zaidi ya ilipo Simba hivi sasa? Au ni sahihi kusema kwamba GSM sasa akikabidhiwa na hisa, kama saizi ni vifaa tu lakini timu iko hapa, basi akipewa na mzigo wa hisa, pengine tunaweza tukaiona Yanga iko mbali zaidi ya Simba ilipo hivi sasa?
Majibu yanawezekana ikawa ndio, inawezekana ikawa sio pia. Hakuna jibu la moja kwa moja.
Kwa nini iwe sio? Hiyo sio ndio unayoitaka zaidi hiyo.
Inawezekana isiwe sio kwa sababu kuna matajiri wengi tu walishaingia kwenye clubs wakafanya sponsorship, baada ya muda wakarudi nyuma kwa sababu mbalimbali. Yes, hiyo ipo. Unajua unapokuwa unafanya sponsorship kwenye hizi timu, hiyo ni business.
Yeah.
Umefanya investment ya fedha pale. Return yake iko vipi? Inakurudishia unachokihitaji. Hakuna capitalist ambaye ana work for loss.
Yeah.
Sio? Kila mzabuni anaweka fedha yake, kila mdhamini anaweka fedha yake ili mradi iwe na return nzuri. Sasa kama itakuwa hakuna return nzuri, maana yake huyu mzabuni atarudi nyuma kwa namna moja au nyingine. Wapo sponsors haina haja kutaja majina hapa, wa Tanzania ambao waliingia kwenye hizi club lakini wameona wanapoteza fedha wakaamua kurudi nyuma kwa namna moja au nyingine.
Lakini hata wao pia ambao tunawazungumzia nao walishawahi kuingia kwenye klabu wakarudi nyuma.
Mosi alikuwepo African Lyon akaondoka, GSM Maji Maji akaondoka ya.
Yes, na akaondoka, yes of course. Maji maji. Yeah, sasa ndo hizo ndo mifano ambayo anaitoa. Kuna tajiri mmoja, tycoon mmoja yuko Guinea, anaitwa Antonio Soare. Yes, ndo president wa Federation ya Guinea alikuwa, sidhani kama bado anaendelea, lakini pia alikuwa ndo president wa Horoya Athletic Club. Huyu mwamba aliingia pale msimu wake wa kwanza, wa pili akafanya mbwembwe, akafika mpaka quarter final, semi final ya Champions League kama nakumbuka vizuri, kama sio quarter. Tena ndani ya muda mfupi tu kashafanya balaa faster, watu wakajua da, huyu mwamba akaendelea kuwepo huyu, mambo yatakuwa mazuri. Yuko wapi leo? Yupo ile timu kamwachia mwanawe, amerudi nyuma na mwanawe ndo anababaisha babaisha kwenye ile timu.
Hamna kitu.
Na ndio maana ukiangalia sasa hivi Horoya imepotea kwenye ramani, sio kwa sababu tayari kuna mtu amerudi nyuma, ameona hakuna return nzuri katika zile timu.
Okay. Yeah.
Kuna timu inaitwa Al Hilal. Al Hilali aliingia Turki El Sheikh yule Msaudi Arabia. Aliingia akaweka mpunga mwingi msimu wa kwanza, wa pili akarudi nyuma akaondoka, akaenda kununua Almeria huko ya Almeria ya Hispania, akaiacha Hilali. Umeelewa? Kwa hiyo hawa wote wanaondoka kwa sababu ya return. Ina return vipi hii timu? Kuna wazabuni ambao au sponsors ambao baadaye wanakuja kununua hisa asilimia kubwa, wenyewe timu zinakuwa zao. Umenielewa? Hawa watu kuacha inakuwa ngumu. Wapo ambao waliacha, lakini watu namna hii kuacha inakuwa ngumu. Kwa mfano, leo Mamelodi iachwe na Patrice Motsepe, aiache kabisa kwamba ile ni timu yake, sio?
Yeah.
Kwa hiyo kuiacha inakuwa ngumu. Moise,
Ni sehemu ya biashara yake moja kwa moja.
yes. Katumbi yuko TP Mazembe.
TP.
TP Mazembe nafikiri inamuingiza nini Katumbi? Inampa mileage tu kwenye biashara zake, business zake zinakwenda.
Labda na masuala ya kisiasa huko.
Ina masuala ya kisiasa, of course alikuwa governor, akataka kugombea urais, of course aligombea urais lakini hakushinda kwa sababu ya Mazembe. Mazembe anamtangaza Moise Katumbi, sio? Inampeleka mbele. Kwa hiyo lakini ukija kwenye kesi ya Ghalib sasa na yeye itakuwaje? Itamlipa nini huko mbele tunapokwenda? Kwa sababu ili klabu iendelee kufanya vizuri zaidi, maana yake wanatakiwa kuongeza mzigo zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kama mzigo itakuwa unaongeza mwingi alafu mambo hayatokei, na hiyo ipo sometimes inawezekana ukatumia fedha nyingi sana na vitu visitokee.
Alafu mambo ya siasa.
Mambo kama hayatokei, maana yake hata reputation inawezekana ikawa inaanguka na yeye anaweza akarudi nyuma. Kwa hiyo kwenda mbele zaidi ipo, lakini kutokwenda mbele pia ipo.
Bwana, hiyo ni kutoka mitandaoni. Hapo tulikuwa tunajaribu kuchakata yale ambayo yalikuwa yanatokea, nikiwa naye Gharibu Mzinga. Of course kama unavyojua, hii ni Sports Replay ya PMTV na kijiwe chetu ni Positive Vibes Mikocheni, karibu kabisa na maeneo ya hospitali ya Kairuki, sehemu ambayo unaweza ukaja ukapata misosi yako, vinywaji vyako, eneo tulivu la mtoko. Linatukutanisha hapa sisi kujadili yale ya kimichezo ambayo yanakuwa yametokea kwa wiki nzima, na hivi sasa tunaelekea katika headache, sehemu ambayo pia tunajaribu kuumiza kichwa, kuchakata juu ya masuala ambayo yanakuwa yanatokea. Well, Petro Mzigu bado niko hapa na Gharibu Mzinga. E bwana, hili eneo la headache tunajaribu kuumiza kichwa kidogo kuhusiana na jambo ambalo linatokea. Kuna kitu kinatokea alafu unaweza kuwa unakifikiria mpaka kichwa kinauma. Tumetoka kuzungumza masuala ya uwekezaji na mambo mengine kama hayo, lakini specifically tukienda kwa klabu ya soka ya Simba, kiasi ambacho Mo siku zote amekuwa ikikitaja na hichi ambacho kinakuwa kinatokea kwa upande wa Simba, aina ya usajili unaofanyika na management nzima, ni kama matokeo ya Simba hivi sasa pengine hayasadifu kiasi cha fedha ambacho tunaweza tukawa tunafikiri kinawekezwa ndani ya Simba.
Soma leo.
Hapa shida inaweza ikawa wapi hasa specifically katika masuala ya usajili, tukizungumzia wachezaji ambao wameingia hivi sasa?
Kwanza tutakiwa kufikiri ili tupate majibu mazuri ya kuangalia shida iko wapi, tujue kwanza Mohamed Dewji anaweka kiasi gani, fungu la usajili ni kiasi gani. Tunatakiwa kujua iko kitu kwanza, afu ndo tuanze kuangalia timu inayumba wapi. Lakini kwa picha tu ambayo naifahamu kwa namna moja au nyingine, kwenye kusajili ni issue ya daraja lako wewe. Umeelewa? Daraja lako una msuli wa kiwango gani wa kusajili ili ufanye vizuri, sababu unahitaji quality, wachezaji wenye ubora Ili uweze kufanya vizuri. Kuna daraja ukisajili, kuna level inakuwa hiyo ndo level yako, yaani wewe mtu wa hilo eneo. Kwa hiyo ukiona timu kwa mfano kama Simba ambao tumezungumza moja kwa moja, Simba wenyewe wamekuwa wakifika robo finali out, sio hivyo? Kwenye Champions League hata kwenye Confederation walivyoshiriki mara ya mwisho walikuwa hivyo. Kwa nini wamekuwa wakiishia hapo na sio mara moja? Kwa sababu aina ya bajeti yao, thamani ya kikosi chao, wana deserve kuishia pale na kurudi, sio? Inaweza katokea mara moja wakavuka pale wakenda wakafika hadi semi hadi wakachukua ubingwa, tufanye wamechukua hadi ubingwa, umenielewa? Tunaita, sitaki kutumia neno la fluke, lakini
Nataka niseme hivyo hivyo ni fluke au
nataka niseme inatokea kama ndo bahati fulani hivi, yes, kama bahati, yes, inatokea kwa sababu zipo timu ambazo hazikuwa na bajeti kubwa na zikafika mpaka fainali.
bahati ya mtende.
Tafuta klabu moja inaitwa Heartland mwaka 2009 walicheza fainali na Mazembe Champions League, walikuwa na bajeti ndogo sana, inatokea Nigeria, bajeti ndogo mno, lakini walicheza mpaka fainali. Zimamoto ya Zanzibar iliwahi kumfunga Kaizer Chiefs pale na kama Biliati yuko uwanjani pale ilikuwa Amani chuma 2-1 kama pale Amani.
Yeah. Amani.
Kile kikosi cha Zimamoto thamani yake haifiki, haizidi milioni 30. Kaizer Chiefs kaja pale
Ah, huko mbali. Zimamoto hata milioni 5 sijui kama ilifika.
Oh, hiyo ni wewe. Mimi sijasema huko.
Aswafahamu usajili wa kule 500,000, laki nane.
Mimi sijasema huko. Ah ah. Mimi nimesema milioni 30. Hiyo yako wewe. Wale Kaizer wamekuja pale na thamani ya kikosi chao mabilions of money. Unazungumzia si chini ya bilioni 60.
Wamekaa chuma 2-1.
Yes, wamekaa pale. Hiyo ni football. Sawa. Kwa hiyo hayo mazingira yapo ya bahati tunatokea, kuna msimu mkapata bahati mkafika, kuna level fulani mkafika, sio? Lakini daraja lenu ni lipi? Yes, kwa Champions League tunafahamu klabu ambazo zinashiriki kule zinazofanya vizuri mara kwa mara ni zile zile kwa asilimia kubwa. Kwa nini wale wale? Umeelewa? Na zinashiriki timu nyingi. Knaps ya Madagascar inashiriki, sio? Zalan kutoka Southern Sudani wanashiriki, sio Vitalo wanashiriki, Lemese Jangozi wanashiriki.
Sudan.
Kwa nini wanaoenda kila siku ni wale wale? Kila siku kama sio Ahali, Wydad, Esperance, sio Raja, sijui Mamelodi ndo kaja sasa hivi naye anafanya na challenge. Kwa nini timu hizo hizo kila siku?
Hizo.
Kwa sababu wana vikosi, wana maandalizi yenye thamani ya kufanana na hatua hizo za fainali, za kuchukua ubingwa, semi. Yaani hizo timu ikifika semi.
Lakini Gharibu ni ukatishi. Inawezekana pengine huko tunawaza mbali zaidi. Kwa hata hichi kinachotokea hivi sasa, inaweza ikawa ilikuwa sahihi tukiachilia mbali mazingira mengine yote tunayoyajua na tusiyoyajua, kumwacha kwa mfano Baleke na Phiri, alafu ukaenda na Koublan na Jobe. Of course inawezekana tunazungumza madaraja ya Mamelodi, lakini hata katika hili daraja la kati Simba wanajitendea haki kwenye usajili.
Yeah, of course kwenye daraja ya kati wanatendea haki. Yes, wanatendea haki. Kwenye hizo timu tunasema kuna timu zenye hadhi ya nyota 5 Afrika, ziko 6 zina hadhi ya nyota 5. Of course Simba haipo, hakuna timu yote East African Central yenye timu yenye hadhi ya nyota 5. Ukitoa hizo timu zote,
Hata Mazembe. Hata Mazembe.
Mazembe yupo. Sasa Mazembe anatokea UNIFFAC yule.
Ah, okay. Okay, sawa sawa.
Diplomatically ndo anatokea huko. Lakini kwenye football hayuko huko.
Ila kifootball yuko kule.
Yes.
Sawa.
Sasa tukija kwenye hizi timu nyingine zinazofuata, ndo zinakuja kwenye madaraja kwamba nyinyi ni class B. Umeona? Nyinyi ni class C. Umeelewa? Hata kwenye poti zile za upangaji makundi ya Champions League utaona pale timu zenye hadhi ya nyota 5 asilimia kubwa zinakuwa kwenye poti A. Ziko pale poti B hapa. Of course zinatokea sometimes zinaanguka hizi timu zenye hadhi hiyo zinaanguka. Lakini Simba kwenye daraja lake anafanya vizuri kufika quarter final, sio hatua ndogo. Hizo unazungumzia timu 8 Afrika quarter final. Maana yake timu 8 bora Afrika. Mind you, first class au timu zenye hadhi ya nyota 5 ziko 6. Alafu wewe upo katika timu 8 bora. Maana yake ukitoa 6 waliobakia wawili na wewe umo katika hilo kundi. Maana yake wewe ni second ya pili. I mean ni second class katika football ya Afrika. Kwa hiyo wao wapo katika hilo daraja la kuvuka group stage. Zipo timu nyingi tu kubwa ambazo sisi tulikuwa tunaziona kubwa, wanaishia tu group stage out, group stage out.
Yes, no struggle.
Na wenzetu kuna maeneo group stage sio mafanikio. Sisi hapa ndo tunaona group stage ni sehemu ya mafanikio, kwamba washafanikiwa wameingia group stage. Lakini tunatoka pia kwenye hayo mazingira kwamba sasa hivi tutaanza kuona group stage sio mafanikio. Na kuna wenzetu huko group stage timu imetolewa group stage, coach out, umefeli. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tupo kwenye Timu zetu, unajua sitaki tu kuzungumzia Simba, hadi Young Africans wapo katika hilo daraja la matimu ya pili, Wakongomani wanasema matimu.
Lakini kinachowafavor Yanga ni kwamba pengine kwa hii misimu mitatu ya karibuni Yanga wameonekana kuwa na usajili bora zaidi kuliko Simba.
Sijui.
Of course tukiangalia mafanikio in terms of trophies yanaweza yakaja kusadifu hichi ambacho tunakizungumzia.
Kwenye trophies za ndani. Of course, yeah.
Yeah, of course.
Kwenye trophies ndani unafanya sasa, unajua kuna kitu kimoja. Kuna kusajili vizuri, alafu kuna maandalizi ya timu. Inawezekana nyote mmesajili vizuri kwenye daraja linalofanana, lakini technical staff ya huku na ya huku tofauti.
Okay.
Handling inayopewa huku na huku tofauti. Umeelewa? Lakini wote mmesajili wachezaji wanaofanana. Kwa hiyo timu ni zaidi ya hiko ambacho unakiona tu, kwa maana ya quality, umeleta quality zinazofanana. Ni zaidi ya hapo. Madaraja ya Simba na Yanga hayana utofauti mkubwa kwa maana ya fedha ambazo wanasajilia wachezaji. Ni zile zile tu. Hata hizi qualities ambazo wanazileta ni wale wale wachezaji ambao kwa Young Africans.
Na quality ya wachezaji
Yupi ambaye Simba wanashindwa kumsajili kutoka Young Africans? Yaani wao wangeshindwa kumsajili wa mchezaji ni mchezaji gani? Wao ambaye yuko Yanga unaona wewe Simba wasingeweza kumsajili ni yupi?
kwa nini wakashindwa?
No, sasa sio kushindwa, haiwezekani wasajili wachezaji wote. Umeelewa? Haiwezekani wasajili wachezaji wote.
Kwa kauli hiyo ni sahihi wana Simba kuwa na imani na specifically katika eneo la ushambuliaji ambalo recently wameonekana wana struggle. Fred Michael na Pau Marijobe. Ni sahihi wanachama kuwa na imani nao na pengine kuwapa hata msimu miwili zaidi kwamba watawafikisha sehemu?
Sasa swala la kuwapa imani wachezaji inategemea pia na matokeo ya timu. Wanapataje matokeo? Kama timu inafunga kutoka katika angles nyingine, unaweza kuvumilia wachezaji. Lakini kama timu haifungi kwenye maeneo mengine, unamtafuta ambaye alisajiliwa kwa ajili ya shughuli hiyo ni nani? Ndio unaanza kumpoint wewe blaza.
Unazingua.
Timu haifungi. Yaani timu iko high score moja kwa moja kidole kwa striker, wakati kufunga anaweza kufunga mchezaji yoyote yule, lakini tutakunyoshea wewe. Lakini kama timu inafunga kwenye engo nyingine, haina haja kumnyoshea kidole striker. Sio? Kwa hiyo kuvumiliwa kwa wachezaji inategemea na performance ya timu. Timu haifungi kila siku, kwa nini unasema tuendelee kuwavumilia hawa? Na kila siku timu haifungi magoli. Tuendelee kuwavumilia, business haipo. Sio tu kwa Simba. Sehemu yoyote ile.
Yeah.
Hiyo business haipo, ataleta mchezaji mwingine. Lakini kwa muda ambao wapo wa wachezaji wote wawili, Fred Kouablan Michael ni mchezaji mzuri of course. Ingawaje ni one season wonder. Tena hiyo season yenyewe haijaisha. Fred Kouablan ameishine last season. No, msimu huu, nusu ya msimu huu akiwa na kikosi cha Green Eagles ya Zambia.
Msimu huu. Zambia.
Ameshine hapo. Lakini nyuma ya hapo nowhere ambako alishine alifanya makubwa. Sio? Hii kufanya vizuri katika msimu mmoja. Mimi of course mimi sio watu ambao wanahusudu mchezaji ambaye anashine kwenye msimu mmoja ukawa umemsajili.
Alafu
Subiri mchezaji akupe 10 plus goals kwa ligi zetu. Msimu huu akakupa 10 plus goals, msimu unakuja akakupa hiyo business alikuwa anafanya Moses Phiri. Alikuwa anafunga inayo ya mabao pale Zambia. Kila msimu karibia anafikisha goli 10. Anafikisha goli 10, ana consistency. Maana yake huyu sio form, hii ni class. Maana yake huyu ana uwezo tu kufunga mara kwa mara. Alipokuja huku alifunga pia 10 plus goals msimu wake wa kwanza.
Simba alikosea kumwacha.
Akapata injury. Umeelewa? Ambayo ilimweka nje muda mrefu, amerudi ndio hivyo anapambana, plus pressure ya timu inahitaji matokeo, mambo yakawa tofauti, Simba hawajamwacha, wamemtoa kwa mkopo. Lakini ukija upande wa pili, upande wa Baleke, Baleke of course ni striker ambaye alisha prove kwenye ligi ya DRC. Alifunga tangu akiwa na GS de Kinshasa, alifunga, I think alifunga goli 9 yuko GS de Kinshasa. Baadaye akatoka akaenda Mazembe, ilibidi aende Vita Club. Mazembe wakamchukua kwa fedha nyingi. Akaenda Mazembe akawa mfungaji bora, baadaye akaja kuzinguana na kocha hivyo akaondoka mpaka akaja hapa. Baada ya kuja hapa akaendeleza tena moto wake kufunga. Nani ambaye ana wasiwasi kwenye scoring art ya Baleke?
Hapana.
Hakuna, kila mtu anajua. Lakini kuna kipindi ilipitia wakati mgumu, timu haipati matokeo. Na sawa, timu haipati matokeo kwa maana ya yeye afunge. Lakini yeye afungi, but ilikuwa ndo mchezaji ambaye anaongoza kwa kukosa nafasi.
Yeah.
Kwa nini anakosa nafasi? Kwa sababu ya positioning ambazo anazifanya.
Anakaa sana kwenye
Sasa ilikuwa ni swala la coach, na ndio maana wenzetu walikoendelea wanaadili hadi makocha wa strikers, line ya kushambulia. Wewe cheza hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo kuna vitu. Kwa hiyo kama mtu ana sanaa ya kufunga tayari, kwa nini unamwacha mtu ambaye tayari ana sanaa ya kufunga? Umeelewa? Kupata watu namna hiyo Afrika hii kuzunguka kutafuta striker ni kazi ngumu.
Fiston Mayele tumekuwa tunasikia hapa kwamba pengine inasemekana ameandika barua Ya kuondoka Pyramids, inazungumzwa hivyo of course, bado sijapata nafasi ya kuthibitisha hilo, lakini yaweza kumuona, tunaweza tukamuona pengine akirejea tena nchini kwa mara nyingine.
Inazungumzwa hivyo ya. Ah, hapana. Sasa hiyo Mayele tajibia. Mayele tajibia, inawezekana wapo wachezaji wengi tu ambao walishaondoka na wakarudi hapa.
Na tuna msuli wa kumrudisha.
Ah, inategemea. Yes, inategemea kwani hawa kina Chama na Nyesi ndo alienda kwa RS Berkane.
Yeah.
Luis Miquissone alienda Ahly. Ndo klabu namba 1 Afrika kwa fedha nyingi. Ahly, si yule pale yuko Simba.
Okay.
Yes, amerudi. Kwa hiyo kama kwa nini inashindikana kwa Fisto?
Sawa sawa.
Yes, inawezekana.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza jambo letu la Headache. Gharib Mzinga akiwa ametupa ufafanuzi wa kina wa yale pia ambayo yanaendelea katika usajili. Of course nilimuuliza kuhusu Simba, lakini ametupa picha pia ya Dar es Salaam Young Africans, timu ambazo zinafanya vizuri katika uga wa mataifa kutoka Tanzania. Tunaenda kumalizia eneo letu la mwisho ambalo hili ni Firebox. Bwana Firebox, hapa kuna namba 2. Of course itakuwa ni kuweke box fulani hapa uchague, lakini kutokana na muda mimi nakupa namba 2, namba 8 na namba 10. Unaipenda namba ipi hasa?
8 na 10. 10.
10. Mtazamaji wa PMTV, siku tukimpata namba 8 itabidi kwanza tumpe zawadi maalum. Watu wengi sana walikuwa wakichagua namba 10. Of course sitaki kuuliza kwa nini, kwa sababu pia ya muda.
Yeah.
Lakini swali namba 10 kwenye box letu ilikuwa imebeba swali lako binafsi katika kazi unayoifanya. CR Belouizdad anakufa bao 4 kwa Mkapa dhidi ya Yanga. Wekundu wa Msimbazi Simba anakufa mabao 5 kwa Mkapa dhidi ya Yanga. Mechi ipi kwako bora zaidi kuitangaza?
Kuitangaza.
Kati ya hizo mbili.
Swali lako gumu. Zote mbili bora. Zote mbili kwa bora.
Hii haina zote mbili. Yaani lazima kuna moja ambayo mwenyewe hata ukiwa unaisikia tena magoli yake unasema yes.
Magoli yake yalikuwa mazuri au?
Kazi yote kwa ujumla yani ulioifanya kwenye hiyo mechi ukasema da, hii mechi yangu bora hii.
Aha, mechi yangu bora mimi hapo hakuna mechi yangu bora katika zote hizo mbili.
Kwa kati hizo mbili hakuna iliyozidi nyenzake.
Katika hizo mbili naona kama mzani uko sawa. Naona kama uko sawa, mzani uko sawa. Yaani sioni, najaribu kufikiria labda tofauti ni nini. Sioni, naona kama zote zilikuwa sawa.
Mechi ambayo ulikuwa excited zaidi kuitangaza kati ya hizo mbili, ya historia ya Yanga kwenda robo finali au dabi yako ya kwanza?
Excited. Kwa karia yangu bwana, ni dabi yangu ya kwanza.
Dabi yako ya kwanza.
Yeah, kwa sababu ni mechi kubwa sana, ni mechi ya Afrika ile, mechi ya Afrika, mechi ya nchi Tanzania nzima. Yanga na Belouizdad anaweza akacheza afu kuna watu wasiangalie. Simba na Yanga hata wasiopenda mpira wataangalia.
Naangalia, okay.
Umeelewa? Ni mechi ambayo Yanga na Belouizdad pengine baada ya muda mfupi watu washasahau. Ile Simba na Yanga ile watu wasahau.
Yeah,
Kitu kizuri tu ni kwamba ni mechi ambayo miongoni mwa mechi chache za Simba na Yanga ambazo zitaingia katika kumbukumbu ambayo haitosahaulika. Kuna mechi walicheza mwaka 76 huko.
yeah, okay.
Simba alishinda goli 6 dhidi ya Young Africans. 76 wewe haujazaliwa, lakini tumerithishwa hiyo mechi.
Yeah.
Ila ziko mechi nyingi tu walicheza huko, lakini hiyo mechi tunasimuliwa.
Yeah.
Kuna mechi walicheza mwaka 2012 na Yanga alifungwa goli 5, sio?
5-0.
Hiyo mechi inasimuliwa sana. Ingaje zipo nyingi ambazo zimechezwa. Of course huko nyuma 5-5 unajua shapigana wewe. Yes, zinasimuliwa sana. Lakini mimi kutangaza dabi, mechi ya dabi ambayo ilikuwa na matokeo ya kustaajabisha, matokeo ambayo yanafanya yaendelee kuzungumziwa hata miaka ijayo. Of course kwangu mimi nitaichagua hiyo mechi.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Bwana, shukrani sana Gharib Mzinga, tulikuwa naye hapa na sisi tunahitimisha hivyo Sports Replay ya wiki hii, tukiwa tumepitia matukio mbalimbali kadha wa kadha ambayo yanakuwa yamezungumzwa zaidi kwa wiki hii. Bwana, niendelee tu kujuza kwamba kupitia www.pmbet.co.tz ni eneo ambalo unaweza ukabashiri mechi mbalimbali na kasino ya mtandaoni kwa katika nafasi nzuri ya kushinda fedha na zawadi mbalimbali ikiwemo magari Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Ni promotion kubwa ambayo inaendelea hivi sasa. Lakini pia Positive Vibes ni sehemu ambayo tulikuwepo, kijiwe chetu hichi cha sisi na wewe mtazamaji wa PMTV kutana kila wiki na kujadili yale ya kimichezo. Lakini cha kufanya Unapomaliza kipindi hichi, basi chukua simu, mshtue mshikaji yako, mshtue mpenzi wako, mshtue mke wako, familia. Njoni Positive Vibes Mikocheni, eneo linalopatikana karibu na hospitali ya Kairuki. Ukifika hapo ukiuliza, basi unaletwa moja kwa moja. Ukifika hapa basi utakutana na misosi ya aina yake, utakutana na vinywaji vya kila aina. Jambo la kufanya ni wewe kufika hapa na kuenjoy wewe na familia, mpenzi.